Guys, jana ilikuwa siku ya Kanyari pale kwenye koti na kuna information ambayo iliweza ku heartbreak watu wengi sana because sasa Kanyari itabidi sasa apambane na hali yake because hivi ndivyo jaji aliweza kusema.
Wadau na wadaku, after court ruling, after Kanyari kurudi tena kwa court na watoto wake na kina Sky Victor na Dani, juu alienda hiyo siku ya kwanza alienda ikasemekana arudi na watoto wake. Sasa watoto wachague wenyewe wapi wataenda. Guys, you won't believe what Sky Victor and Dani wamefanyia Pastor Kanyari. Utalia na kuambia ukisikia hii video. Nataka niweke video hapo usikize. Utalia guys kusikia hii video because it is very sad, it is very bad yani kuona a 50 year old man crying live. It is very sad. Hebu ona hii video kwanza, alafu tuendelee mbele cause mimi nimeshindwa hata kuona cause mimi I'm like, what's really going on? What's really going on? It is very bad to be honest. Hebu watch hii.
Kuna watu wanasema pastor aliachwa na watu wake, hajaniacha. They love me so much. But kuna mtu tunapigana naye, mi napigana na serikali, serikali wanapigana na mimi. Government is fighting with me and you know that. Wanataka kuniforce niingie mahali na sitaki kuingia.
Hii ni phone conversation ya venye Kanyari anafosiwa aingie UDA ili apatiwe full custody ya watoto. Yaani unaona siasa zimeanza kumerge na hii story. Hii ni conversation ambayo niliweza kurekoda ambayo hata haifai kuwa on public. But because nyinyi mnakuanga mafans wa Eve Media Kenya ndio maana sasa nimewaletea hii. And by the way, jina yangu ni Tony and today it's on Thursday. Siku ambayo kuna uchaguzi huko Ol Kalou. Date sikumbuki my guy. Date sikumbuki, 16th July. Twende nayo.
Ndio political siasa. Mnajua siasa, kutoka niseme nataka kuingia siasa, mnajua vile napigwa. Tumeona huyo mtu nimemfanya famous kwa kumtaja, nimemtaja mpaka kuwa famous. Siku hizi ako huko kwa UDA. Serikali mko na shida gani na mimi?
Huyo jamaa ni Tash Gitau.
Serikali mko na shida gani na mimi? Serikali niwakosea wapi? Nimewakosea wapi serikali? Mimi sitaki kusaidiwa na serikali.
We guys, umejisikilia hiyo video. Sasa after Pastor Kanyari and kurudi pale kwa koti kuambiwa warudi sasa na watoto wao, watoto wachague wapi wanaenda. Sky akachagua mara ya kwanza, akachagua nani? Akachagua kuishi na Kanyari, lakini Dani akasema anataka kuishi na nani? Na Tash. Kanyari akasema watoto wangu siwezi wa separate sababu ya ati nataka huyu sababu ya mimi selfish, nataka ati nikuwe na huyu na huyu mwingine abaki kwa
Sasa hapa ndipo inakuwa complicated because huku nje tumeishi kujua that Sky Victor hatakangi kukaa na Kanyari, anataka kuwa na Tash. Saa hii sijui kwa koti ni nini imechange because hao watoto walikuwa wamepelekwa kwa koti ili ujue venye iko illegal. Ni illegal watoto ambao hawajafikisha 16 years kuingia kwa koti to say anything in court, ah? But hao wote wawili waliweza kupelekwa na waliweza kuswear affidavit, eh? Na Dani ule mtoto mdogo alisema anataka kukaa na Tash Gitau. Huyu mtoto mkubwa anaitwa Sky anataka kukaa na nani? Na Kanyari. But this is why it's confusing. Wanasema hivyo but in reality wakiambiwa wachukue wataenda wapi, huanga Sky anapotea. So hii ndio madharau yenye Kanyari anataka kufanyiwa. Anataka Tash aende na Dani, alafu wakati ataenda na Dani, Sky atapotea kwa Kanyari, ataenda back pale Mugumo Estate. Watu wangu hapa Edenville Estate, hapo ndipo ugomvi iko.
Nitakuwa na separate watoto wangu which is not good to my kids. Unajua wamezoea kumelelea pamoja, wamezoea kuishi pamoja. Again tena wakarudi tena Sky. Sky uko sure unataka kwenda kuishi na baba yako Kanyari? Sky aligeuka akasimama kwa kota akaambia watu, mimi nataka kwenda kuishi na baba yangu Tash. Huyo ndo mama alisema tukae na yeye, huyo ndo mama alituacha kwa mikono yake na he
So hii ndio inaonyesha huyu mtoto ni kaa ako manipulated.
Mara anataka kuishi na Kanyari but anataka kuspend time with Tash Gitau because mamake Betty Bayo before akufe alisemanga watoto waishi na nani? Na Tash Gitau.
Promised atatu protect, which he's doing. Me I'm like, we, yani Sky ako na confidence ya kusema which he's doing, he's protecting us. You see, he's not talking too much on social media. He's
Yeah, I agree with that. Protection inakuja hapa kwa social media issues. Wewe ulisikia Kanyari akisema mtoto wake anavaa bra sijui size 14. Cup 332, 33D cups, whatever it is. Oh, kahaha Kanyari Museji. Ai, jamani. How dare you do that? But on the other hand, Tash hajaiongea but Tash huanga anaongea through huyu mtoi. That's how wise Tash Gitau wako.
Protecting our peace. My God, guys, nimesikia hiyo video, nimesha nataka niweke. Nimesikia hiyo video mpaka nikaisha nguvu. Sky Victor akikataa babake live hivi. Dani anauliza unataka kwenda kuishi na nani? Dani anasema naenda kuishi na dad. Dad ni Tash. Huyu ni baba. Sasa court imerule Kanyari atakuwa anasupport watoto wake full. Kanyari atakuwa analipa nyumba, Kanyari atakuwa ananunua chakula, Kanyari atakuwa anapea school fees, Kanyari atakuwa akifanya shopping any mtoto atakuwa akitaka, Kanyari atakuwa anatoa hiyo pesa anaipeana, which is very bad because mimi ninaona mwenye anakaa na watoto ni mwenye anakaa na watoto yafaa take majukumu, atake care wa watoto. Niambieni guys, hii si manyanyaso kwa Kanyari? Niambieni kama si
Hata mi nakubaliana na yeye that hiyo ni mateso because niambie, unatoa doo za hawa watoto kuwafunza, kuwasomesha, shopping, kila kitu, unawalipia hadi nyumba yenye wanaishi, but hawakai na wewe, wanakaa na mbaba mwingine. Ni watoto wako biologically but you cannot access them. Wewe unalipa ni kama una it's cow ni kaũndũ disgusting, very disgusting if you ask me. But I don't know what is your own opinion. Sijui kaa ni Kanyari anafunzwa adabu na serikali ama what is happening here.
Hii kama hii si manyanyaso ni nini ingine? Ni nini ingine? Huwezi niambia wewe unataka ukae na watoto, huwezi walipia school fees, huwezi wanunulia chakula, huwezi wanunulia nguo, huwezi wafanyia anything. Watoto wenyewe kuna pesa kidogo wanapata, unataka bado ukule that money. That is Tash. Unataka ukule that money. And again, baba yake akiongea, you feel so bad, you feel so. And you guys mliona juzi nani ameingia kwa nani? Unasikia venye Kanyari anasema ati nimefanya famous. Anasema amefanya nani famous, amefanya Tash famous. Cause saizi Tash anafanya kazi na serikali ya UDA. And yeye saizi ni photographer wa president. Saizi vile tunaongea na nyinyi analipwa 700,000 per month. Huyu Tash saizi. Hebu si umeona in different location, umeona na ule jamaa wa
Hiyo na yeye hata wewe uko na kiherehere. Kuna picha zilikuwa zinaonyeshana Tash Gitau akiwa ameshika kamera, but si ati ni photographer, ah, zi ni kamera tu alikuwa ameshika. It doesn't mean, na ilikuwa kamera ya wasee wa KTN. So sijui mbona mna confuse, mnasema huwa amepata kazi. Ah, ile kazi amepatiwa ilikuwa ya kucampaign pale Ol Kalou, na alikuwa hakulipwa na hakuwa analipwa 700,000, alikuwa analipwa over 1.2 million. Watu wangu, serikali iko na pesa, usione hivi eh, mm. Huko alikuwa anamwaga pesa kaa kitu ingine. So my guys,
By the way umeona nimeona by the way na hawa viongozi wa UDA wengi sana, kina Oscar Sudi, kina Murkomen, sijui kina Nganani. By the way nimeona in different location akiwa na hao watu wakipiga siasa, akienda kwa majukwaa akishika makamera. And inasemekana hizo video yenye mnaona Sky anazipostingi, he is behind those videos. He? Mimi hata nimeisha nguvu. So serikali sasa Kanyari anajaribu kusema amefanya Tash famous mpaka Tash akapata kazi wapi? Kwa serikali. Which I don't believe kama inaweza kuwa imemfanya akapata kazi kwa serikali. I don't believe that.
Hiyo nayo ni uongo because Tash Gitau walikuwa wamejuana na Betty wa Maina na huyu MP wa Mathira ambaye anaitwa Eric Wamumbi, walikuwa wanajuana kitambo.
Sasa after bibi yake sasa akufe, akaunganishwa na akina Kindiki, akina Wamuratha, sahii amepata deep connection kwa state, ha? So sahii anajulikana. So mi naweza sema ule mtu alifanya Tash Gitau ajulikane ni Betty Bayo, sio Kanyari. Kanyari ameanza kuropokwa majuzi, na Kanyari hakufanya Betty Bayo akuwe famous. Ha ni watu wamekuwa famous vitofauti sana, mmoja kupitia scandal, mwingine kupitia uibaji. That's the thing. But Tash Gitau amejulikana kupitia Betty Bayo. That is the case.
And Kanyari saizi is vying for MP. MP ama ni mbunge.
Ni mbunge wa pale Kasarani na
The core of the earth is as hot as the sun, then why is the ground
oh my God. Mbunge good. That's cool. Huh?
Vying for a seat huko kwao kwenye anaishi, sijui ni Mathare ama ni wapi. He's vying for that seat ya kukuwa mbunge huko.
Kasarani.
Sasa Kanyari is crying all over now. It's crying all over. It's crying the all internet is Kanyari crying. Machozi ya Kanyari iko all over. And you guys, don't you see this is a laana kwa nani, kwa huyu nani? See this is a laana kwa watoto wake. This man afai kulia kwa mitandao ati "I'm crying for my kids." Eh? Mimi I don't see these things kama hii ni kitu yenye nafai kwa iende hivyo. Mimi I feel like it's a weird thing, ifai kukua hivyo. But sasa watoto wake wamemkataa. Sasa yeye ana claim, anasema Tasha anampiga, Tash ndiye anampiga vita. Sasa Tasha ameenda ameweka mfinyo pale kwa serikali, wakampiga vita cause mara ya kwanza Tasha alienda akashinda kesi mara ya kwanza, akaenda akashinda kesi mara ya pili, tena sasa ya tatu akaambiwa arudi, sasa warudi na watoto. Ilikuwa sasa siku ya ruling, which was yesterday. Sasa siku ya ruling ndio sasa watoto wake wamemkataa kabisa, wamesema si hatutaki kwenda kukaa na wewe, wamekataa kabisa. Cause ilikuwa imesemekana akirudi sasa next arudi na watoto, watoto wenyewe wataamua wataenda kukaa kwa nani. Eh, guys,
Hii inakuwa crazy when children they disown their own father. Ni kiundo very complicated. Very complicated. Especially ikikuwa kwa koti.
Mambo ni mingi kwa hii familia. And ukumbuke hii huyu Tash na kinanga nani, familia kina Betty Bayo hawampigii simu, hawamtext, hawamfanyi kitu, na familia kina Betty Bayo they are not able to call kina Sky Victor because inasemekana they are blocked, which we don't know kama ni ukweli, ni ukweli they are blocked ama ni propaganda, we don't know.
Alafu 10 years later uanze kusikia hao watoi wakisema, "Oh, our father abandoned us." No, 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 no. Your father didn't abandon you. You chose your own decision. Huh?
But inasemekana even the friends, they are not calling akina Sky and Victor the way they promised. They promised that in nini kwa burial, we'll stand with you, we'll support you in everything, but they are not delivering what they said. Guys, mambo ni mingi kwa hii familia, and let's pray for Kanyari because it is very hard kukuwa rejected na watoto wako. Una bibi yako, bibi mwenye ulikuwa unatarajia atakana yeye ata ameshakufa, ameenda, you are not yani you are just there roaming around with small girls every time, unawapikiwa spank kila siku matako zao. It is very sad and wewe mwenyewe uko kwa mitandao kila siku ni kuongea a lot of things, but I think Kanyari is talking a lot of things because he is depressed. Personally, I've seen Kanyari is depressed because wakati Betty Bayo alikuwa hai, Kanyari alikuwa hakuwa anaongea hivi sana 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 hivi, hakuwa anaongea sana, but yeye alikuwa anataka less mambo yake ilikuwa tu.
Kanyari hako depressed. Nyinyi ndio hamjui Kanyari. Kanyari ni mnyama. Oh. Kanyari. Atu unasema Kanyari ako depressed. Nani? It's impossible. It can never happen. Mm-mm.
Biashara yake ya kanisa nini nini, anatulia hivyo. Hakuwa na trend sana kama ya trend saizi, but saizi ana trend sana juu anaongea, ako depressed. Kanyari hakutarajia kama Betty
You know, wewe ni funny because Kanyari alikuwa na trend wakati hakukuwa na internet. Imagine una trend kwa TV wakati hakukuwa na internet. Una trend kwa radio, watu wanakuongelea na magazeti. Alafu unasema saa hii ndio Kanyari ana trend sana. Labda wewe ni mgeni Kenya. Mm-mm. Kanyari used to trend, my guy. To trend sana.
Atakufa hivi recently, na I think tamani yake ilikuwa ni warudiane na Betty Bayo waendelee kulea watoto wao. Yaani I think hiyo ndio ilikuwa nini yake. I think alikuwa ameweka hiyo kusema one day mimi na bibi yangu tutarudiana na tutalea watoto wetu, which I
Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Watu wangu wa power, make sure to like, subscribe and share. See you.